Hujambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya habari tulizokuwa nazo ni Marekani yaonywa kwamba huenda ikakosa pesa ifikapo tarehe 1 Juni ikiwa bunge litashindwa kuongeza au kusimamisha ukomo wa madeni yake. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa undani kuhusu hili. Waziri wa Hazina wa Marekani Janet Yellen ameonya kuwa huenda Marekani ikakosa pesa ifikapo tarehe 1 Juni ikiwa bunge litashindwa kuongeza au kusimamisha ukomo wa deni. Kufikia kikomo cha deni kunaweza kumaanisha kuwa serikali haiwezi kukopa pesa zaidi. Siku ya Jumatatu, Bi Yellen alihimiza bunge la Congress kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kushughulikia kikomo cha dola trilioni 31.4 sawa na euro 25.12 trilioni. Rais Joe Biden ameitisha mkutano wa viongozi wa bunge kuhusu swala hilo mnamo tarehe 9 Mei. Kiwango cha deni kimeongezwa, kupanuliwa au kurekebishwa mara 78 tangu mwaka 1960. Katika suala hili, wabunge wa Republicans wamedai kupunguzwa kwa matumizi makubwa na kubatilishwa kwa baadhi ya vipengele vya ajenda ya Rais Biden, ikiwa ni pamoja na mpango wake wa msamaha wa mkopo wa wanafunzi na mikopo ya kodi ya nishati ya kijani katika kubadilishana kura ili kuongeza kiwango cha deni. Hii kwa upande wake imesababisha pingamizi kutoka kwa demokrasia katika Senate na kutoka kwa Rais Biden ambaye alisema wiki iliyopita kwamba suala hilo haliwezi kujadiliwa. Rais Biden hata hivyo anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa makundi ya wafanyabiashara ikiwa ni pamoja na Baraza la Congress la Marekani kujadili mapendekezo ya Republican. Chaguo la msingi ambalo lingekuwa la kwanza katika historia ya Marekani linaweza kuinua masoko ya fedha duniani na kuharibu imani kwa Marekani kama mshirika wa kibiashara wa kimataifa. Wataalamu wa uchumi wameonya kuwa kutokuwepo kwa chaguo msingi kunaweza pia kupelekea Marekani kuingia katika mdororo wa kiuchumi na kusababisha kuongezeka kwa ukosefu wa ajira. Inaweza pia kumaanisha kuwa Marekani haitaweza kukopa pesa kulipa mishahara ya wafanyakazi wa serikali na wanajeshi, hundi za usalama wa jamii au kwa majukumu mengine kama vile malipo ya wakandarasi wa ulinzi. Hata utabiri wa hali ya hewa unaweza hatimaye kuathiriwa, kwani wengi hutegemea data kutoka kwa huduma ya kitaifa ya hali ya hewa inayofadhiliwa na serikali. Katika barua kwa wanachama wa Congress siku ya Jumatatu, Bi Yellen amesema kwamba tumejifunza kutokana na ukomo wa deni la zamani kwamba kungoja hadi dakika ya mwisho kusimamisha au kuongeza kikomo cha deni kunaweza kusababisha madhara makubwa kwa biashara na imani ya watumiaji kuongezeka muda mfupi. Gharama za kukopa kwa walipa kodi na kuathiri vibaya ukadiriaji wa mkopo wa Marekani. Bi Yellen aliongeza kuwa haiwezekani kujua kwa uhakika ni lini hasa Marekani itatoa pesa taslim. Tangazo lake lilikuja siku hiyo hiyo ambapo ofisi ya bajeti ya bunge la Congress CBO iliripoti kwamba kuna hatari kubwa zaidi hazina itakosa pesa mapema Juni. Tarehe inayotarajiwa ya kumalizika inabakia kuwa haijulikani. Hata hivyo, kwa sababu muda na kiasi cha makusanyo ya mapato na matumizi katika wiki zijazo ni vigumu kutabiri, ripoti ya CBO ilisema. Hazina inapanga kuongeza ukopaji hadi mwisho wa robo inayoishia Juni, jumla ya takribani dola bilioni 726 kama dola 449 zaidi inayotarajiwa mapema mwaka huu. Maafisa wamesema hii kwa kiasi kikubwa inatokana na stakabadhi za kodi ya mapato ya chini kuliko inavyotarajiwa, ambapo matumizi ya juu ya serikali na salio la mwanzo la robo ya pesa taslimu ambalo lilikuwa chini kuliko ilivyotarajiwa. Katika taarifa ya pamoja siku ya Jumatatu, kiongozi wa wengi katika Seneti ya Kidemokrasia Chuck Schumer na kiongozi wa chama cha Democratic Hakeem Jeffries walisema kuwa Marekani haina anasa ya kusubiri hadi Juni mosi ili kukusanya pamoja, kupitisha mswada safi ili kuepusha makosa na kuzuia matokeo mabaya. Kwa uchumi wetu na mamilioni ya familia za Marekani, wa Republican hawawezi kuruhusu siasa kali za mrengo wa kulia kushikilia taifa letu.
Kwa vizazi vingi, Congress imefanya maamuzi ya matumizi ya mapato kama sehemu ya mchakato wa bajeti ya kila mwaka ambayo inaendelea kwa sasa, ilisema taarifa hiyo. Hapo ndipo mahali pafaa kujadili na kujadili taswira ya taifa letu ya kifedha, sio katika hali ya mateka ambapo wa Republican wa Make America Great Again MAGA waliokithiri wanajaribu kulazimisha ajenda zao kali kwa Amerika. Kwa upande wa Republican, spika wa bunge Kevin McCarthy anamshutumu Rais Joe Biden kwa kukataa kufanya kazi yake na kutishia kuliingiza taifa katika makosa yake ya kwanza kabisa. Saa inayoyoma, Bwana McCarthy alisema katika taarifa yake. Baada ya miezi mitatu ya kutokufanya kazi kwa utawala wa Biden, bunge lilichukua hatua na kuna mswada unaokaa katika Senate tunapozungumza ambao ungeweka hatari ya kutolipa ushuru. Senate na rais wanahitaji kuanza kazi, na hivi karibuni katika barua nyingine iliyotumwa kwa wanachama wa Congress mnamo Januari, Bi Leyen anasema kuwa idara ya hazina imeanza kuchukua hatua za ajabu ili kuepusha malipo ya kiserikali. Hata hivyo, Marekani wakati huu ambapo inaendelea kufadhili vita mbalimbali ulimwenguni, imetumia fedha nyingi hasa huko nchini Ukraine. Na wataalamu wa uchumi wanasema kwamba endapo hatua hazitachukuliwa kama Bi Leyen alivyosema, ni wazi kutakuwepo na mdororo wa uchumi katika taifa hilo kubwa ulimwenguni, na hii itasababisha uchumi wa nchi hiyo kuyumba kwa namna moja ama nyingine. Kadhalika, waliwahi kuonywa juu ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine kwamba matumizi makubwa ya fedha yatasababisha nchi hiyo kujiingiza katika mdororo wa uchumi. Lakini Rais Biden, ambaye wakati huu ndiye anayenyoshwa vidole, alikuwa akiona kwamba pengine labda kutokana na ukubwa wa Marekani wasingekubali Urusi kuendelea na vita vyake huko nchini Ukraine. Zaidi wakaona ni njia nyingine ya kuhakikisha wanaingilia kati kile kinachoendelea katika vita huko nchini Ukraine na maeneo mengine ya ulimwengu, kwani wanaamini kwamba Marekani ndio baba wa amani ulimwenguni na hivyo kutoruhusu maeneo mengine ama wengine kuyaonea mataifa mengine. Kadhalika, wakati huu Marekani inatajwa kwamba endapo itaonyesha ushirikiano katika mabunge yote mawili na kama Rais Joe Biden atachukua hatua za mapema, ni wazi wataweza kufanikisha katika kutatua hili linaloendelea wakati huu la kuyumba ama kukosekana kwa fedha za kutosha. Hata hivyo, siku zinazidi kuyoyoma kama baadhi ya wabunge walivyoeleza kwamba ni muda mfupi uliosalia kwa kufikia tarehe iliyotajwa na hazina. Wanafikiri kwamba wakati huu ni wakati wa kuihakikishia dunia kwamba Marekani kama taifa kubwa haliwezi likapoteza fedha yake ama haliwezi likaingia katika hasara kama ambavyo imetajwa na hazina. Mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Damu Hussein.